Naomba unisikilize, kama utaenda kunifunga au usinifunge ni sawa. Mimi nimejitolea. Jambo la kwanza, sisi ni kabila ya Ruto na risasi inapigwa na kabila ya Ruto na unakula mshahara ya Ruto. Chagua maneno mbili, uende au tuanze kuua polisi. Chukua taarifa kwangu, usichukue ya mtu mwingine. Naomba unisikilize kwa makini, unielewe kwa makini. Wewe unasimamiwa polisi Kenya mzima, alafu polisi ameua watu. Nimekuhesabia ya kwanza huko nani ya pili, alafu jana sita imekuwa ni polisi ina uniform kama ya kwako, ana G3, ana AK, anapiga mtu risasi, ameungana na DC. Sasa hii kabila, kwa sababu Ruto ni kabila, ndio umetoa askari akuja tuue, chakua hiyo ubaki polisi, sika hiyo ambaye ameua watu. Ukitaka kuishi amani, chukua hii watu uchukue. Alafu la pili, narudi sikia kangoro.
Mnakuja hapa mnasema nyinyi ni serikali. Kama sio sisi, nyinyi mnakuwa serikali ya nani? Ujiulize kwa hapo kwa hiyo kiti yako. Kama sio sisi, utakuwa serikali ya nani? Ambia Murkomen hiyo maneno alitamka jana, ambia mimi nimesema arekebishe alafu akanyaga hapa. Tunakuja kusanyana hapa akina Suti hapa na nunua nunua akina Uhuru hapa. Hawa ndio wako na maneno. Wanapitia wapi mpaka afika hapa? Na title inatengenezwaje kama nyinyi ni serikali mara mbili? Inatengenezwa ya kwanza alafu unaunganisha ingine ya pili. Sasa ni sisi au ni nyinyi?
So tumekuja hapa kama IPOA kuhakikishia wananchi pia kwamba IPOA inachunguza hiyo mambo ya jana, na already tuko na teams mbili. Kuna timu ya rapid response kutoka Nairobi, kuna timu nyingine yetu kutoka Nakuru kuja kusaidiana na wa Nairobi kuchunguza hayo mambo. Hiyo teams kuna watu wa ballistics, kuna watu wa forensic science, kuna watu wa kuna investigator. So tuko hapa kusaidiana kwa hiyo mambo, pia kusema pole kwa familia wale walipoteza wapendwa wao, na pia kwa wale polisi walioumizwa kwa hiyo mambo. Kitu tunafanya, tunaomba kama IPOA kwamba wanapewa nafasi ya kuchunguza hiyo mambo, na wananchi pia watulie, wapatie investigators nafasi ya kufanya uchunguzi.
And then mambo mingi ilikuja ikafanyika hapo katikati. Nikakutanisha wazee, nikakaa na wazee. We tried to find a solution between the Moyoi and the Angata. And we almost came to an agreement. Then all of a sudden tukaambiwa consent imetolewa, watu waende wakubaliane hapa chini. Na wakati watu wanangojea kukubaliana mpaka inapitia wapi, then some people wanakuja wanapitisha mpaka hapa. Then we also appealed the consent yenye ilikuwa imetolewa. Na kotini mwenye Isaac kunasimamia wakatoa court order ya status quo kwamba hiyo shamba ikae venye iko. So if you can defy a court order and then come and kill, defying a court order would have been a little bit soft. But killing 6 innocent lives and there is a court order barring you from doing anything on this land, that is the biggest crime ever. Na mimi nilikuwa nimesema, I don't know kama watu watakubali. Nilikuwa nimesema we IG, sijui hatukuwa kukuona, lakini tumekuona. But tumekuona. Tumekuona tu. Hatujui who you are serving. County Commissioner jana alikuwa hapa. County Commander alikuwa hapa. Wakaulizwa na hawa raia, nani aliwaambia nyinyi mtume askari kupiga sisi? County Commissioner was not aware of any operation here. County Commander was not aware of any operation here. How do you order an operation of that magnitude without even informing the county commander?
And I don't even understand whether you know it. Sababu nimesema tutakubali uongee, hata wewe utuambie if you are also aware of this operation which was going. Otherwise hatukuwa nataka uongee.
Hii style ya kupiga watu kichwa ilitoka wapi, IG? Hii ya kupiga kabisa risasi yenye by the time una pull the trigger you know somebody's life is about to end. And that person is in uniform. Surely, IG, you don't want that to be your legacy. You don't want that to be the thing that your children will remember after you have left office, that you are a commander of a killer squad. IG, don't leave this place without taking action kwa wale officers ambao umeambiwa. DCI, I mean, hakuna kazi yako hapa. Kazi yako wananchi wameshafanya. They have already investigated na wamekuambia ni kina nani. Wanajulikana, majina yao inajulikana. Kazi yako ni rahisi sana. Shika, weka jela, wapelekwe kotini, wafungwe maisha. Honestly, look at even the kind of things people are having to say. I'm sure even you are at pains to know that you are the man charged with providing security in our country, but now you are, because of these errant officers, wanakuchafulia jina, wanachafulia serikali jina, wanaharibu nchi yetu. As we sit here today, people are not happy. IG, it is my hope that when you arise to speak, utatueleza vile ni police station gani watu wanaenda kulala wakigojea kuelekea mahakamani, wafungwe na mambo yao ikwishe. Huyu county commissioner, unajua mimi nilikuwa nasikia watu wanasema ni ACC ama inaitwa nini, hata sijui. Sisi waje tu mlisema jina inaitwa nini? Dubat. Chubat. Yaani Chubot. Hii mtu hii nafikiri kama shetani aliumbwa, yeye aliumbwa mbele ya shetani alafu yeye sasa. Because when you are a disciplined officer, ingekuwa yeye ndiye angekuwa anakataza na kujaribu kuongelesha wananchi kuambia tafadhali tutulie tusikuwe na shida ile inakuwa. But umesikia testimony of all these people. Hao watu wa kufanya mkutano ati wakuja waseme, but every person that has spoken amepatiana testimony kwamba he was the one in charge and giving command of how people are going to be shot. We cannot continue to tolerate such people. Huyo mtu umesikia testimony ya every person that has spoken here. I mean, because you are the one in charge with the investigation. Every witness that has spoken here ameongea na wako tayari kuandika statement. He is the one who pulled the trigger on that 7-year-old child.